Si kwamba hatuwahurumii Simba na wala si kwamba tunachukia wakiwa mabingwa, ila tu tunachotaka ni kwamba timu ziwe shindani.
Bora.
Kabisa.
Hata wao walichukua mara nne, hawakuwahurumia Yanga, ni mpaka pale Yanga waliposema hawa jamaa wanatufunga kwa sababu wako bora.
Walipoamua kuwa bora.
Yeah, wako.
Kwa hiyo tunaamini, na by the way hata Simba sio mbovu. Simba hata sio mbovu. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja hata sio mbovu, ni numbers tu na timing. Kwenye wanasemaga ukifanyiwa timing hamna bouncer. Ndio maana
Umeenda mbali kidogo.
sikiliza, hata mbabe akifanyiwa timing, hata mbabe akifanyiwa timing anadhurika.
Eh.
Hivyo ukifanyiwa timing unadhurika.
Hata uwe mbabe kiasi gani. Eh.
Hicho yani, kwa mfano ukienda kwenye ile wildlife kule,
Mm.
unaweza ukamwona kama mamba ni hatari sana kwa chui, ama mamba ni hatari sana kwa simba, ama mamba ni hatari sana, lakini akija akafanyiwa timing unaonaga anakuwa laini sana.
Mm.
Simba unaweza ukadhani ni giant kweli, na naongelea ile ya wanyama kule wa msituni, akifanyiwa timing
Ya msituni.
Mwepesi.
ni mwepesi. Kwa hiyo hata Simba hii ya timu si mbovu tena, hata wasihamaki wasije wakatoa mpaka wachezaji wazuri, si mbovu, lakini ukiangalia ni numbers yeah, timing.
Mm. Mm.
Mimi niliangalia kwa mfano mchezo wa kwanza ule ambao uliishia 5-1,
Mm.
ndio Yanga alitangulia akafunga.
Yes.
Alivyofunga Simba akasawazisha.
Yes.
Actually Simba ndo alikuwa anatangulia kufunga la pili, ikagonga mwamba.
Mm.
Alikuwa analeta lingine la tatu, chance tu sijui ikaendaje. Ndio baadaye ikatokea goli za bahati nyingi ta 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 ta, ikaja ikaishia vile. Wala haikuwa sio kwamba ilikuwa mbovu. Ukiangalia mechi ya juzi hii ambayo Yanga kashinda, dakika 10 za mwanzo Simba alikuwa anakuwa na goli tatu. Imepigwa moja shuti la maana kabisa, ikatokea limeenda ambako kipa yupo. Ile ingekuwa imeenda kipa hayuko strategic pale, haijatokea tu kwamba yuko pale, hamna kipa anadakaga hivi.
Mm.
Ikatokea moja nyingine tena, nadhani ilikuwa ya kichwa, na yenyewe ile hamna kipa mjanja anadakaga. Ilitokea, imetokea yuko pale pale. Nyingine ndo mchezaji akakosa. Kwa dakika 10 tu ilikuwa goli tatu. Sasa timu ambayo ingeweza kufunga goli tatu ndani ya dakika 10 ni mbovu? Wala sio mbovu. Lakini mpira ndo kwa wanamichezo, mpira haupaswi kujaji ubovu wa timu kwa matokeo. Unatakiwa ujaji ubovu wa timu kwa inachezaje.